Lakini katika utekelezaji wa majukumu haya ya usimamizi wa maafa, kama tunavyoelewa, kila sekta ina wajibu wake na eneo lake, lakini ni muhimu kuangalia namna gani sasa tunaweza tukatekeleza kwa pamoja, kwa sababu sekta zinategemeana na sekta moja isipokuwa imara katika eneo lake, basi inaweza ikaathiri zaidi madhara kwenye sekta nyingine. Kwa hiyo na lengo la tathmini hii ni kuangalia sasa kwenye haya maeneo ambayo ni ya kipaumbele, ambayo tumeona kwamba ni ya muhimu, sasa tuweze kuangalia namna gani uwezo uliopo kwa sasa hivi ni upi, ambapo tunaelewa kabisa kwamba kwa wale ambao tulibahatika kushiriki katika ile eneo la kwanza la tathmini, wenzetu wataalamu hawa ambao tulishirikiana nao, kwa sababu tathmini hii imekuwa ni shirikishi, hasa tuliangalia katika yale maeneo manne ya kipaumbele ya mkakati wa Sendai wa usimamizi wa maafa. Maeneo haya ambayo kwanza ni kuimarisha uelewa wa vihatarishi. Hakuna hatua unaweza ukachukua kwenye maafa kama haujaelewa na vihatarishi gani katika sekta yako. Kwa hiyo tathmini hii imeangalia eneo hili na imeipa uzito wake kwa lengo la kujua kwamba tuna majanga gani yanayotokea, lakini hali ya vihatarishi ikoje, ili kuwa na uelewa pamoja. Ili sasa tunapokwenda kupanga kama ni mipango, basi tuwe katika ufahamu mzuri na uelewa mzuri wa hali halisi ambayo ipo. Lakini eneo lingine ni kwenye swala la mifumo ya utendaji. Je, mifumo ya utendaji ya kwetu, kama tunavyoelewa kwamba masuala ya maafa ni shirikishi na anahitaji kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kuwasiliana kwa haraka ili kuchukua hatua ambazo zitakuwa ni madhubuti. Kwa hiyo eneo hili pia la mfumo wa utendaji na lenyewe limepewa kipaumbele kwa kuangalia kwamba tuna hali gani kwa sasa hivi na uzoefu uliopo, ili tuweze kuangalia sasa kama ni mapendekezo, ni maeneo ya kuboresha, ili tuje kuwa na makubaliano ya pamoja. Na eneo lingine tunaelewa kabisa kwamba utekelezaji wa shughuli zote hizi unahitaji rasilimali. Sasa mifumo yetu ya rasilimali za utekelezaji wa shughuli za maafa ikoje? Kwa hili ni eneo pia ambalo limepewa kipaumbele katika hii taarifa. Kwa hiyo tutaomba kwamba kila mmoja aangalie kwenye eneo lake ni namna gani rasilimali zinatengwa kwa ajili ya shughuli za usimamizi wa maafa, lakini pia kwenye upande wa kuangalia pia na upande wa mabadiliko ya tabia nchi. Lakini eneo lingine ni kwenye swala la mifumo ya utendaji. Je, mifumo ya utendaji ya kwetu, kama tunavyoelewa kwamba masuala ya maafa ni shirikishi na anahitaji kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kuwasiliana kwa haraka ili kuchukua hatua ambazo zitakuwa ni madhubuti. Kwa hiyo eneo hili pia la mfumo wa utendaji na lenyewe limepewa kipaumbele kwa kuangalia kwamba tuna hali gani kwa sasa hivi na uzoefu uliopo, ili tuweze kuangalia sasa kama ni mapendekezo, ni maeneo ya kuboresha, ili sasa tuje kuwa na makubaliano ya pamoja. Na eneo lingine tunaelewa kabisa kwamba utekelezaji wa shughuli zote hizi unahitaji rasilimali. Sasa mifumo yetu ya rasilimali za utekelezaji wa shughuli za maafa ikoje? Kwa hili ni eneo pia ambalo limepewa kipaumbele katika hii taarifa. Kwa hiyo tutaomba kwamba kila mmoja aangalie kwenye eneo lake ni namna gani rasilimali zinatengwa kwa ajili ya shughuli za usimamizi wa maafa, lakini pia kwenye upande wa kuangalia pia na upande wa mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia pamoja na hatua zote hizi tunaweza tukachukua, tunaelewa kwamba majanga tunaishi nayo na yanaweza yakatokea, yanaweza kusababisha madhara. Kwa hiyo kwenye kuangalia pia eneo la kujiandaa kwa ajili ya kukabili pindi matukio yanapotokea, uwezo wetu wa wataalamu, uwezo wa vifaa, uwezo wa mifumo, mawasiliano ukoje. Kwa hiyo eneo hili pia limezingatiwa kikamilifu katika hii taarifa, na tunategemea sasa, kwa sababu sisi ndio wahusika wenyewe, tutakuwa basi na mchango mzuri ili kuweza kutoa uhalisia na kuangalia sasa ni maeneo gani ambayo yanahitaji maboresho, ili sasa taarifa hii iweze kutumika katika kutoa mwongozo wa kuchukua hatua katika kuimarisha eneo hili la kujiandaa na kukabiliana na maafa, lakini pia kwenye kurejesha hali. Kwa hiyo ukiangalia katika maeneo haya yote, tukiweza tukakaa tukaichambua taarifa yetu vizuri, basi itatupa mwelekeo mzuri. Na tunaelewa kwamba serikali ina jukumu la msingi la moja kwa moja kwenye shughuli za usimamizi wa maafa, lakini kwa ushirikiano na utendaji wa pamoja, taasisi ambazo ni nje ya serikali, taasisi za Umoja wa Mataifa, taasisi za maendeleo. Kwa hiyo taarifa hii kwa sababu imeandaliwa kwa pamoja, kwa hiyo itakuwa ni nyenzo ya msingi ambayo sasa itatusaidia wote kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu tutakuwa tunazungumza lugha moja.
As a multi-stakeholder partnership, CADRI performs a crucial role in disaster risk reduction by bringing together a wide range of expertise to provide a comprehensive understanding of the opportunities for strengthening national systems across sectors and disciplines. The CADRI exercise has also allowed us to take advantage, it's okay, of the perspectives and practitioners with experience working in DRR at the regional and global levels, serving to enrich our analysis of the context in Tanzania based on learning from other countries. While we are here today to validate the findings of the report, we are also presented with the opportunity to engage in further dialogue and identify opportunities for collaboration in taking these findings forward.